Mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Magufuli ameahidi kupunguza kodi za zao la kahawa ili kuongeza thamani ya zao hilo kwa mkulima wa hapa nchini. Kwa sasa zao hilo lina kodi zaidi ya 28, hali inayofanya mkulima wa kahawa kutofaidika. James Range akiwa mkoani Kagera ameandaa taarifa kamili.
Kwanza ni mazoezi ya kuonyesha kuwa afya yake ipo imara kuwatumikia wananchi wa Tanzania. Akiwa katika wilaya ya Misenyi mkoani Kagera, Dr. Magufuli anaainisha kero hiyo na kuahidi kuishughulikia tatizo hilo pindi atakapoingia madarakani.
Huwezi ukawa na zao la biashara ukaweka kodi 26. Ukishaweka kodi 26 umeshawaumiza wakulima. Nasema mimi Magufuli John Pombe Joseph Lulisi Nzoga. Mnanielewa ndugu zangu? Hizi kodi nitazipunguza, nitaziteremsha chini, na ukishakuwa rais umeshakuwa rais. Ukishasema hivi fyeka, unafyeka. Na mimi nitafyeka hizi kodi, zitabaki kodi kidogo sana ambazo ni
Hata alipofika wilayani Kyerwa, Dr. Magufuli akaahidi ujenzi wa kiwanda cha bati ili kuwa na matumizi bora ya madini ya tin yanayopatikana wilayani humo.
Madini ya mabati yanachimbwa yanapelekwa nchi za jirani. Nasema uongo? Tunashindwa kujenga kiwanda hapa. Kwa nini tusijenge kiwanda hapa tukatengeneza mabati hapa na bei ya mabati ikashuka chini, wananchi wakajenga nyumba za bati za bei nafuu? Kwa nini tusubiri mabati yatoke Dar es Salaam yasafirishwe kwa gharama kubwa yaletwe hapa Kyerwa, wakati na sisi tuna madini ya chuma hapa ya bati? Serikali ya Magufuli hakuna.
Abdalla Bulembo ni mwenyekiti wa wazazi wa CCM Taifa, analalamikia utitiri wa vizuizi barabarani katika wilaya ya Misenyi.
Inawezekana TRA leo wamefungua pale kwa sababu mgombea urais unapita. Haiwezekani bwana, nchi yetu tuko huru. Haiwezekani. Vingine huko vya usalama wao mimi sijali, hapo hapo unakuta kizuizi hapa, unakuta kizuizi hapa. Hapana, hao watu wako huru, ni wafanyabiashara, ni wafanyakazi, ni wakulima, wawe huru katika nchi yao.
Dr. Magufuli amemaliza ziara yake mkoani Kagera kwa kuomba kura kwa wananchi wa mkoa huo katika majimbo 9 ya uchaguzi, na sasa anaelekea tena mkoani Geita kwa ajili ya kuomba kura. James Range, Azam News, Kagera.